Ona mikono kichwani.
Kidogo kidogo, hali ikoje kwako? Eh? Nini shida? Lakini mchezo wa mpira tuna matokeo matatu.
Hamna soko
Ni kama mmekuwa mateja.
Hamna ushindani tena.
Wanawazidi wapi?
Wachezaji wazuri kuliko sisi.
Unafikiri nini kifanyike? Matumaini ya ubingwa yanaondokea hapa?
Ubingwa bado mapema, mpaka mechi ya tano sasa hivi. Kwa hiyo tunafikiri kuna mechi ya sita tano, kwa sababu goli la mapema sana.
Ndio mchezo. Ndio mchezo. Unapopigana mwanamume mwenzako, kubali kupigwa, ndio hivi tena. Ndio ndani ya mchezo. Penalty tumenyimwa mbili. Tumenyimwa penalty mbili halali. Kwa hiyo mimi nakubali matokeo.
Mlizidiwa wapi?
Kwa kweli tumezidiwa kidogo sana kwenye upande wa namba 10 pale. Ahoua pale ndio basi mchezo
Lakini mlitamba awali kwamba Ahoua ni MVP.
Kweli tulijivuna na kujigamba. Lakini imefikia mahali tumeinamisha kichwa chini.
Kwa hiyo umekubali kwamba mpira ulikuwa fair.
Mpira ulikuwa mzuri, hauna gogoro aina yoyote. Ila hizo penalty ndio zimefanyaje? Zimetuua.
Mara ya nne sasa mtani anakupiga.
Basi hata mkeo ndani huaga usifikiri kwamba atazaa watoto wote, kuna wengine watakufa. Ndio hivyo matokeo.
Sasa mwaka huu unauonaje?
Mwaka huu mpira ngoma bado mbichi.
Bado ngoma mbichi hiyo baba.
Yaani kutufunga leo, si ndivyo? Ipo siku patageuka.
Goli yenyewe ametuotea.
Ngoma itageuka.
Lakini kama amekuwa mazoea sasa, kama mwembe wa uwani wakigeuka tu wanatikisa.
Ah, sio wani huo.
Unapoingia na ugonjwa wa kuku nyumbani kwako, si ndivyo?
Baba. Wanaotea.
Ni lazima kuku watafanyaje?
Kufa.
Watakufa. Kwa hiyo sisi tumekubali kwamba tumefungwa kwa upendeleo wa refari.
Kwa mwamuzi ndo kawaua.
Katuua.
Ramadhani Kayoko hajakuwa fair mpira wa leo.
Anachezesha vibaya, ndio maana hata kimataifa,
Ana balance
Kwa hiyo kaka, kwa kweli
ndio maana hata waamuzi wetu wa kimataifa hawaendi mbali.
faulu, ana balance faulu, ana balance faulu.
Watakomea hapa hapa Bongo.
Mipira ya kutenga ana balance.
penalti mbili tumenyimwa halali.
Kuchezesha Afrika hawezi.
Angetoa zile pengine.
Goli la Yanga faulu ya kupewa ile.
Angefanyaje sasa?
Goli la Yanga mpira wa kutenga, kuwapa mpira wa kutenga.
Wasingetufunga. Wasingetufunga.
Mpira wa kutenga kuwapa ule.
Machungu tunayo. Machungu tunayo makubwa sana. Basi sisi ndio, mimi ndio Sarankata natoka wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora.
Kwa hiyo umesafiri kutoka Tabora kuja kuwaona Simba
Hakuna kingine.
na unaondoka na maumivu lakini.
Ah, maumivu hamna wewe.
Maumivu kwangu mimi ni mwanaume.
Maumivu hamna yote.
Mwanaume.
Maumivu sio kwa mpira huu.
Mwanaume kwa mpira huu nani
Sio kwa mpira huu,
Nimekushuhudia hili.
atoke maumivu wewe?
sio kwa mpira huu wa kubebwa.
Lazima nikujibu sawa.
Huu mpira wa kubebwa huu hamna maumivu.
Lakini tofauti na hapo, ilikuwa ngoma draw.
Yaani mpira wa kubebwa hauna maumivu.
Kwamba hamkuzidiwa.
Hamna hiyo, sio ngoma, ilikuwa draw hiyo.
Hamna maumivu yoyote hapo wewe.
Sasa ni hivi, kocha amefanya
Maumivu hamna.
Haya.
kazi yake, benchi la ufundi limefanya kazi yake. Yaani kwa kifupi, yani timu ya Simba sasa hivi ipo sawa, ila tumeridhika vizuri, ila hawa marefaria kama
Mpaka mwisho. Mashabiki tumeridhika kabisa.
Waamuzi
TFF, umeshanielewa, wanakuwa na marefa wao kama hawa, basi sisi kama sisi sio tunasema hivi, wao sisi tunawaruhusu wachukue hata mara 200
sio TFF, waamuzi wabovu. Waamuzi wabovu wa kibongo wabovu. Waamuzi wa kibongo wabovu.
Kwa hiyo tatizo leo ni mwamuzi.
vikombe. Ni refari Kayoko, sisi ndo katuua, na ndio maana walitaka kumuua kule wapi kule Mwanza kule,
Ramadhani Kayoko ndo nyota wa mchezo. Ndo man of the match.
Mwanza
salitolewa kule na mabodigadi kule.
Ramadhani Kayoko ndo man of the match.
Ndicho maana
Sisi huku Dar es Salaam tunamchukulia kama mtoto wa nyumbani, ila kwa staili hiyo sisi tuna mind sana ule mshikaji.
michezo
Sawa, twende kwa maneno mepesi.
Asichezeshe mechi za Simba.
Yanga amebeba.
Yanga amebebwa tena kwa mbeleko kubwa, umeshanaelewa?
amebebwa. Amebebwa kwa mbeleko kubwa tu.
Ushawahi kuona mbeleko wa mdizi? Ndio Yanga alibebewa nayo.
Waamuzi wetu hao wa ajabu.